Tuwekee hiyo yetu.
Uchende nawe, salanga uchende nawe, salanga uchende nawe, uchende nawe, oleingo. Salanga uchende nawe, salanga uchende nawe, salanga uchende nawe, uchende nawe, oleingo. Ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Ise salanga, ise salanga,
Uchende nawe, uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Uchendo, mushala nolurambi lwa Yesu zimirira salanga. Uchendo, mushala nolurambi lwa Yesu zimirira salanga. Ise salanga,
Salanga uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Ise salanga,
Uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Uchendo, mushala nolurambi lwa Yesu zimirira salanga. Luchendo, mushala nolurambi lwa Yesu zimirira salanga. Ise salanga,
Salanga uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Ise salanga,
Uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe,
ise salanga,
uchende nawe, uchende nawe, ulengo.
Ise salanga,
Uchende nawe, Salanga uchende nawe.
salanga, Salanga.
Shangilieni Bwana Yesu. Yes. Pale ulipo usisonge, tumeweka hapo kituo bado, tutaendelea kutokea hapo hivyo. Awacha tuamini na tuombe. Baba Mungu ishe milele, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako linasema kwamba ujao wa neno lako huleta mwangaza na hata huleta mfalme, knowledge, King of Kings. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama mahali hapa na kwa ajili ya kunena na nafsi zetu, Jehova Jireh, jioni ya leo. Tunaomba ya kwamba wacha Roho wako akazidi kutawala, mtumie mfalme kama chombo chako katika utukufu wa jina la Yesu. Kila jambo utakalotenda, sifa na utukufu zitakurudia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Omwana wa Wele afume.
Bwana Yesu asifiwe.
Bandu be Kimilili muriena?
Watu wa Kimilili hamjambo?
Niba wambone, sutakho sa kumukhono kwo mungaki.
Kama umeniona, Beba tu mkono wako juu.
Niba wambone, khesiakho busa.
Kama umeniona, Salimie tu.
Kumulembe kuno kuli kwa busa.
Hii salamu ni ya bure tu.
Okhaloba khusuta kumukhono kwokwo ta, Wele niye wakuumba.
Usikatae kubeba tu, huo mkono ni Mungu aliumba.
Okhaba nachinge mpaka khumukhono niko Wele aumba ta.
Hata mpaka kwa mkono ambao Mungu aliumba.
Bandu be Kimilili muriena?
Watu wa Kimilili, habari?
Efwe ni baba khwolile.
Sisi ndio hawa tumefika.
Bana benywe.
Watoto wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samwene bali Samuel Barasa.
Yeye mwenyewe ni Samuel.
Nama Anamwela.
Anatoka hapa hapa. Hapa Namwela.
Lakini nono khubele nenengo.
Lakini kwa sababu huku ni nyumbani, na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba rudi nyumbani, anzia nyumbani, anzia nyumbani kabla ufike mbele, rudi nyumbani kwanza, utengeneze kwenu, ndio uende kwa wenyewe.
Na Yesu mwene aloma ali, kobolengo, yanjilengo, yanjilengo, kabla wole bweni, yukhengo kwanza, olang'one wenywe nila nono oche wabene. Omwana wele afume.
Bwana asifiwe.
Efwe khuli busanana
Sisi tuko tu hapa na sababu moja,
nende sababu ndala, khwechile khumeke kumukati kwa Wele fwesi,
tumekuja ili tumege huu mkate wa Mungu.
khwechile khumubolele khuli Nyasaye kabasima,
Tumekuja tuambie ya kwamba Mungu anawapenda.
Nyasaye kabasima.
Mungu anawapenda.
Haijalishi, it doesn't matter how you are, it doesn't matter what you are doing,
Yes. Haijalishi jinsi ulivyo, haijalishi ni kitu gani unakifanya.
but one thing we come to tell you is that the Lord loves you
Kitu kimoja ambacho tumekuja kuambia ya kwamba Mungu anakupenda
and he is ready for you.
na ako tayari kwa ajili yako, ako tayari kukukubali wewe jinsi ulivyo.
He is ready to accept you the way you are. He will not pay anything.
Hautalipa chochote, hautapeana chochote, ndio ya kwamba akaweza kujivutia kwako.
He will not give out anything so that you can attract him to you. But he loves you the way you are.
Anakupenda jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Luno nenya khwike khusindu syalo.
Leo nataka tujifunze kitu kimoja.
Mara nenya khwike khuhusu busime bwa Kristo.
Nataka tujifunze kuhusu upendo wa Kristo.
Busime bwa Kristo khwifwe efwefwe.
Upendo wa Kristo kwetu sisi kama wanadamu ambao yeye mwenyewe aliwaumba.
Nga binadamu niwo omwele kaumba. Efwefwe sakhweumba ta.
Sisi wenyewe hatukujiumba.
Omanye onyala wanyola omundu wekhala abundu naloma ali esese mayi kanjibula busa.
Unajua, unaweza jipata hapo mtu anakaa mahali na anasema ya kwamba mimi mama alinizaa.
Na mayi khukhwibula nanu arere process yeyo.
Na kama ni mama alikuzaa, nani aleta hiyo hatua?
Wele alekha khuhusika ta, andiwe sewasalibwa ta.
Mungu kama hangehusika, wewe haungezaliwa.
Mala endi ano ekhubole nandi ewewe solikho omulayi khutumakho yoyo ofile ta.
Sasa niko hapa nikwambie ya kwamba wewe si mzuri kuliko huyo mwingine ambaye amekufa.
Ewewe wikhale bwenaha sotumakho yoyo oli muhospitali musitanda ta.
Wewe ambaye umekaa hapo haushindi yule ambaye ako hospitalini kwenye kitanda.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Open with me the book of Genesis.
Fungua nami kitabu cha Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo. Nataka tuanze na chapter 3 verse 15.
mlango wa 3 mstari wa 15.
I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. To the woman he said, I will surely multiply your pain in childbearing. In pain you shall bring forth children. Your desire shall be contrary to your husband, but he shall rule over you. And to Adam he said, because you have listened to this voice, to the voice of your wife, and have eaten of the tree of which I commanded you, you should not eat of it. Cursed is the ground because of you. In pain you shall eat of it all the days of your life. Thorns and thistle it shall bring forth for you, and you shall eat the plants of the field. By the sweat of your face you shall eat bread, till you return to the ground, for out of it you are taken. For you are dust, and to dust you shall return. The man called his wife's name Eve, because she was the mother of the living. And the Lord God made for Adam and for his wife garments of skins and clothed them. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are looking at
Tunaangalia
the punishment that God gave Adam and Eve and the serpent.
hukumu ambayo Mungu alimpa mwanadamu na Ibilisi.
Haulolela sihukumu nisyo Wele kalekhula
Tunaangalia hukumu ambayo Mungu aliachilia kwa Adamu na Hawa na nyoka, kwa sababu tukianza, Mungu akishawaumba akamaliza, akawaweka kwa bustani la Edeni na akawapea masheria na akawaambia utafanya hiki na hiki, lakini huu mti usiuguze, kwa sababu ukiuguza utaangamia.
khu Adamu nende Awa nende endemu. Sikila nakhwanja Wele nabawumbile kabamala kabara mu Garden of Eden, mala kabawelesha kamalaka nababolela ali olakhola sino nena sino, lakini kumusala kuno okhatilakho ta, sikila notilakho olikho ocha khufwa. Lakini khubela mwanadamu
Lakini kwa sababu mwanadamu, kwa sababu anapenda kuonja, akasema wacha nionje tuone.
kasima khuwonja, akhembonje mbone mayi kakhulekhele chinyenyi kakhubolela ali okhawonjakho ta, ewe oli akhenje mbonjekho mbone chitesta chiliena.
Mama amekuachia mboga, amekuambia usionje, wewe unasema wacha tu nionje nione ina test.
Nono Ivu kekhala mala kaloma ali ese ndikhenja khuwonja, khembonje mbone silakholekha.
Sasa Hawa akaketi na akasema mimi ninaenda kuonja, wacha nionje nione kitakachofanyika.
Nga namala nalangila omusecha wewe namubola ali sino siwonjakho.
Vile alivyomaliza na akapea mumewe na akamwambia pia we onja.
Nomusecha naye sakareba
Mwanaume naye hakuuliza.
niye nga bamuwasa litunda oyosi.
Walivyotumpea tunda hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nono khuchenda khunyola nana
Sasa tunakuja tunapata hapa
Wele khawa buli mundu sihukumu
Mungu anapea kila mmoja hukumu.
khakanja nende endemu
Anaanza na Ibilisi ambaye ni nyoka.
nakhabolele endemu ali ewewe nolanyola sikele sya mwanadamu
Anaambia nyoka ya kwamba wewe utakapopata mguu wa mwanadamu utauma kisigino, na yeye akikupata atakupiga kichwa ukufe.
olaluma ekhukunyo, na niye nakhunyola alapa kumurwe kufwe. Omwana we afume.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Alafu Awa naye bamubola bali
Alafu sasa Hawa wakamwambia,
sikila wafukilila
kwa sababu ulikubali, nyoka akakudanganya,
endemu yakhubeya ndikhenja khulekhula buchuni wakati niyo khabe nakhwibula buchuni bukhabe bukali kabisa.
naenda kuachilia uchungu wakati wa uzaaji, uchungu utakuwa zaidi na zaidi.
Omwana we afume.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakhwicha nono khu Adamu mwene.
Tunapokuja sasa kwa Adamu mwenyewe, Adamu Mungu anamwambia nini?
Adamu Wele khamubola ali sina khubela sileka syo nende byosi nibyo wawulila liloba lino sayi lili nende silamo
Kwa sababu ya kiburi chako na vyote ulivyosikiza, huu udongo sasa hivi lina laana,
khubela ewewe walekha khurya papa Wele
kwa sababu we haukumsikiza na kumtii Baba Mungu, ukakuja ukasimama kinyume na jinsi alivyokuambia ya kwamba uketi katika bustani la Edeni.
wecha wema sibacho nende nga kakhubolela ali owikhale mu Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Ma babola Adamu bali
Na wakaambia Adamu ya kwamba ndugu yangu, lazima utoe jasho ndio ule, havitakuja rahisi, lazima utoe jasho, lazima utoe jasho ndio ule.
wandase mpaka orusha lukesi nyolye sabila chakho rahisi ta, mpaka okese mulile nyolye, mpaka okese mulile nyolye. Omwana wa Wele afume, omwana wa Wele afume.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nakhwicha kumustari kumutiti kwa 21.
Tunapokuja mstari mdogo wa 21,
The Bible say, and the Lord God made for Adam and for his wife garments of skin and clothed them. Omwana wa Wele afume. Evangeli khekhubola eli Wele kabukula likhese.
Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akachukua kondoo.
After nabukule likhese,
Baada ya kuchukua kondoo,
kera likhese mala kabukula lisyelo,
akaua lile kondoo na akachukua ile ngozi, akatengeneza nguo ili aweze kuwafunika Adamu na Hawa, ili aweze kufunika uchi wao,
kang'ona chingubo ili afunikhe Adamu nende Awa, ili afunikhe sichula syabwe, ili afunikhe bwoni bwabwe.
ili aweze kufunika dhambi zao.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Sene sikhwekesya mbo
Hiyo inatuonyesha ya kwamba Mungu anatupenda.
Wele kakhusima ewewe nenase, Wele yono kakhusima.
Mimi na wewe, huyu Mungu anatupenda.
Wandase onyala wabawo wakholele buli sindu paka wola abundu wibolela oli
Ndugu yangu, unaweza kuwa pale umefanya kila kitu mpaka ukafika mahali unajiambia,
mala esise ndi ndyena,
mimi sasa niko aje?
ese ndi ndyena.
Mimi niko vipi?
Onyala wapa epicha enyuma nololela bandu nibo wanja nabo
Unaweza ukapiga picha nyuma, unaangalia watu ambao ulianza na wao, wengi wamekufa na wamekufia kwa pombe, wengine wamewaua kama wewe, lakini wewe si ujiulize, mbona wewe pia na wewe bado unaishi?
bakali bafwile, balala bafwilile mumalwa, balala baberere nga abefwi, lakini ewe sewireba sina sikila mwaba mwesi mala ewe osimenya. Ireba sina sikila mwaba mwesi.
Jiulize, mbona mlikuwa wote?
Mala ewe osimenya.
na wewe bado unaishi.
Nechile khubole nandi sina wandase nende yaya wange oli awo.
Nimekuja kuambia nini? Na dada yangu mwenye tuko hapa, nimekuja kuambia kwamba Mungu anakupenda
Nechile khubola nandi Wele kakhusima mala kekomba omukobolele,
na anatamani umrudilie,
kekomba okende muchingila chewe, kekomba omukobolele.
na anatamani utembee kwa njia zake, anatamani umrudilie.
Onyala waba wakhole bwoni mpaka nawikhala asi,
Unaweza kuwa umefanya dhambi mingi na ukikaa chini
nawikhala asi wanja khwiwukuma.
na unakaa chini unaanza kujihukumu.
Ndiana khukhubola nandi okhekhala na wilung'unya ta, okhekhala na wikholela sisa ta.
Niko hapa kukuambia ya kwamba usikae chini ukijinong'onezea, usikae chini ukijihurumisha.
Kristo aliyo khubele wewe, niye khwicha khubambwa khumusalaba, kecha kabambwa khumusalaba khubela bwoni bwowo, bubwoni bwowo nenase.
Kristo ako kwa sababu yako. Yeye kuja kutundikwa msalabani, alikuja kwa sababu ya dhambi zako, dhambi zako na mimi, wewe na mimi.
Onyala waba okholoma oli ise nyala nalekha bilwa bino ta, wandase sesi nanywakho mala byabili echisacheti bye Buganda nga naupa safu touch, etachi ya kwanza sobona niyocha ta.
Unaweza kuwa unasema mimi siwezi hata hizi pombe, hata yeye alikuwepo na yeye zilikuwa za sachet ya Uganda. Ukipiga tu touch moja ya kwanza hauwezi ona uendapo.
Nono ndiana khubola nandi kanyalikhana, okhaloma oli esese nekamalwa sekhulekhana ta, kanyalikhana.
Sasa leo ninakuambia inawezekana. Usiseme ya kwamba mimi na pombe hatuachani. Inawezekana.
Onyala waba wakhayile kabisa,
Unaweza kuwepo umekataa kabisa.
buli sikati ibirire bweni,
Kila sketi inayopita mbele, wewe mate yanadondoka tu.
ewe kameru kachuchukhasa nga nabirana wamaka chingila kabisa, omumaka soli acha khola awayukhe wabirire nyuma oli ibweni wewe,
Anapopitia hapo una mark njia zake. Unasema tu ndio aende afike hapa arudi. Umepitia nyuma uko mbele yake.
wandase olekha wiluya.
Ndugu yangu, unajichosha.
Icha khu Yesu alarusyamo tamaa yeyo, lilyekombe lyelyo alarusyamo.
Njoo kwa Yesu. Atatoa hiyo tamaa. Atatoa hiyo tamaa.
Nibo khubona bano babembile bano, fwesi khwabamo, khwabamo wandase, khwabamo yaya, lakini Yesu kakhukhasa, yani kecha kakhubukula mala kaloma ali bana base icha mundumikhire, efwe khwabukula mwito mala khwaloma khuli khwiche Kimilili, khwiche Kimilili, khwakane nende wandaye wefwe, khwakane nende papa yoyo, khwakane nende mayu yoyo, oloma ali bulume khulekha kamalwa
Wale ambao unaona walioimba hawa, sisi pia tulikuwepo. Tulikuwepo ndugu yangu. Tulikuwemo ndugu yangu. Lakini Yesu alitutema nje, akatuchukua na akasema, watoto wangu, njoo unitumikie. Sisi tukauchukua mwito, tukasema tunakuja Kimilili, tunakuja Kimilili, tukutane na ndugu yetu, tukutane na baba yetu, tukutane na mama huyo anayesema ya kwamba ni vigumu kuacha pombe.
kanyalikhana wandase.
Inawezekana ndugu yangu.
Endikhesaba sinandi wabone niyo wimile awo,
Ninaomba tu ya kwamba hapo uliposimama,
bolela oli lubeka lwowo luli kanyalikhana.
ambia yule ambaye ako mkono wako huu ya kwamba yanawezekana.
Ata wakhaba noli mwituka, bolela niyo khukushila oyoyo oli kanyalikhana.
Hata kama uko dukani, ambia huyo unayemuuzia ya kwamba yanawezekana.
Omwana wele afume, omwana wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe. Mwana wa Mungu asifiwe.
Bisa bilala khwikhala
Wakati mwingine tunaketi na tunaanza kujiambia kwamba hata sisi matumaini hayapo.
nakhwanja khwibola khuli ata efwe tumaini yawele mufamili muno bona khwayela.
Kwa hii familia angalia tumeangamia.
Onyala wanyola bandu bafwa buli nyanga, oliawo ewenyene niwo osikale.
Unaweza pata watu wamekufa kila siku. Wewe upo na ni wewe peke yako umebaki.
Ireba sina sikila nosikale, sina sikila sewafile ta, sina sikila ewewe osimenya.
Jiulize, mbona ni wewe pekee umebaki? Mbona hujakufa? Mbona wewe bado unaishi?
Wandase nenye khubolela ndi Yesu kakhusima, ne busime bwewe nibwo bukila nomenya.
Ndugu yangu, nataka nikuambie ya kwamba Yesu anakupenda na upendo wake ndio maana unaishi.
Omwana wele afume, omwana wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe. Mwana wa Mungu asifiwe.
Nolyale isenda busa, kumukati kuno khularema busa, yakhecha anaselakwa ta, elakwa chimbeka chosi anana ekhulekhela busa, sikila Wele kakhurumile khwiwewe,
Kama uko mbali songa tu. Huu mkate tutakatana tu. Hata ukija hapa haitanyesha. Hapa tu tutakula. Kwa sababu Mungu ametutuma kwako.
kakhurumile khwicha ili khukhwilwachile, ili khukhwekesha khuli kakhusima.
Ametuma kwa sababu tuje tukuhubirie na tukuonyeshe ya kwamba anakupenda.
Wasalalekhulekha efula yiche neno ta, elatalanda busa mpaka khumale ewewe omufukilile, ewewe omwene ochengo na wireba kamaswali, lakini manya soli Kristo kakhusima.
Hata waachilia mvua ikuje, itazunguka tu mpaka tumalize. Wewe umkubali, wewe uende nyumbani ukijiuliza maswali, lakini ujue tu ya kwamba Kristo anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Khuche musitabu
Tuende kwa kitabu cha Luka.
sya Luka. Omwana wele afume.
Bwana asifiwe.
Bola jirani uli nyokhwanja,
Ambia jirani ndio tunaanza.
bola jirani uli nyokhwanja wasi, nyokhwanja kumukayani okhaluwa ta.
Ndio tunaanza Bwana. Ndio tunaanza sasa kulima. Haleluya.
Omwana wele afume.
Amen.
In the book of Luke chapter 15,
Katika kitabu cha Luka 15,
when we begin from verse 1,
tunapoanzia mstari wa kwanza,
now the tax collector and sinners were all drawing near to hear him. And the Pharisees and the scribes grumbled, saying, "This man receives sinners and eats with them." So he told them this parable. What man of you, having 100 sheep, if he has lost one of them, does not leave the 99 in the open country and go after the one that is lost until he finds it? And when he finds it, he lays it on his shoulders, rejoicing. And when he comes home, he calls together his friends and his neighbors. He calls them together, his friends and his neighbors, saying to them, "Rejoice with me, for I have found my sheep that was lost." Just so, I tell you, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who need no repentance. Omwana wele afume. Omwana wele afume. Anevangeli khuboleli aliyo omundu yoyo
kwamba kunaye yule mtu ambaye ana kondoo 100,
onene kamakhese 100. Mala khumakhese 100 kano bali lichukhana bali lilala lyatibile.
na kwa kondoo 100 hawa na itokee kwamba moja imepotea, ya kwamba ataacha haya mengine 99
Bali alalekha kano 99 mala ache awenje.
na aende atafute, aende atafute lile moja, na akishapata yule kondoo na kuje nyumbani na aite wenzake, awaambie ya kwamba njoo tusherehekee, kondoo wangu alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
Ache akhabe lilala elyelyo mala nalinyolile bali kechengo mala alange babasye ababola ali iche khusherekee likhese lyasale lyatiba mala lyanyolekhe. Nebangeli mala nelomeli busangafu sina buliyo ewewe papa, ewewe mai, ewewe wandase, ewewe yaya, nolekha buwoni mala otimile Kristo, otime mala wicha oloma oli papa nafukilile ese omwoni, ese ndi ne bubwoni nasefaa khwima ebweni wo ta.
Na Biblia inamaliza ikisema, furaha gani iliyo wewe baba, wewe mama, wewe ndugu, wewe dada, ukiacha dhambi na ukimbilie Kristo, na ukimbie na useme Baba, nimekubali, mimi ni mtenda dhambi, mimi nina dhambi na sifai kusimama mbele yako.
Bali likulu lilasherekea,
Anasema ya kwamba mbingu itasherehekea,
bali likulu lilasherekea.
ya kwamba mbingu itasherehekea.
Nenya ndiana khubola ndi sina
Niko hapa kukuambia nini?
Wele kakhusima,
Mungu anakupenda.
Wele kakhusima wandasi,
Mungu anakupenda ndugu yangu.
Wele kakhusima mala nisyo nikhalinda sa,
Mungu anakupenda na kile ambacho anasubiria tu, anangoja tu wewe ujiachilie
nialinda se wewe wilekhule mala wicha oloma oli papa
na uje useme Baba, mimi ndio huyu mwana mpotevu.
ese niyoyo mwana mpotevu. Nakhusoma mu kitabu sya Luka 15
Tukisoma kwa kitabu cha Luka 15, Biblia inasema ya kwamba
evangeli khubola eli omusoreri yuno ewabwe
huyu kijana kwao walikuwa na mali, na siku ikafika akaambia baba yake, Baba, mimi ninaomba ya kwamba unipe mali yangu, kila kitu changu, na nataka niondoke.
baba nemali mala endalo yola kabola papa wewe, papa ese nasabile ndi umbe mali yase buli sindu sisyase mala nenya nje. Papa wewe kaba omulayi kabukula oyo sikamuwa omusoreri kacha kubangaiza oyo sikakendele kalile chiraha chosi yawonjile kamalwa kosi kanywele buli sindu katesite mala khana chisendi chiwa wosi.
Baba akakuwa mzuri, akachukua, ndio huyu akampea. Kijana akaondoka, akatoka kwenda kupangaiza, ndio huyu ametembea, amekula raha zote, hata pombe amekunywa, kila kitu ameshaonja, na pesa kumbe zinaisha bwana.
Bola jirani oli chisendi chiwa,
Ambia jirani ya kwamba kumbe pesa zinaisha bwana.
bola jirani oli chisendi chiwa,
Ambia jirani kumbe pesa zinaisha bwana.
bola jirani oli wakhaba ne mali nokhali ne Kristo ta lundi sindu mbao.
Hata ukiwa na mali na kama huna Kristo, hata hakuna kitu.
Oh, bolela jirani uli khane mali iwa.
Oh, ambia jirani kumbe mali inaisha.
Omwana Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Bindu bye khusibala khuno onyala watima, onyala walya, onyala wakhola buli shindu, lakini wandaza ekhubolele, onyala watimya chisikati left, right, center, buli khakila bakhumanyile ewe niwo ana history.
Vitu vya dunia hii unaweza ukakimbia, unaweza kula, unaweza fanya kila kitu, lakini ndugu nikuambie, unaweza kimbiza sketi left, right and center, kila njia unajulikana, wewe ndio unapeana historia.
Omundu nakecha nakhubola ali wasomola wabonekho sina,
Mtu akija anakuuliza, bwana, umeona nini?
omanyekho narere feyi mwibokisi.
Unajua kwamba nimeingiza fei box.
Ewe nono niwo omuwa history oli oyo oyo kawa khale, ewe nono oyo kawa khale.
Sasa wewe ndio unampea akili ya kwamba huyu aliisha, huyu aliisha kitambo.
Lakini wandase ekhubolele, eraha eyeyo, eraha eyewa,
Lakini leo nikuambie, hiyo raha, hiyo raha
it is only the word of God.
ni neno tu la Mungu, ni neno la Mungu tu.
Elisa mbosi ya Wele yong'ene eyino khukhelwache khuche, babandi bakheche belwache bache, babandi bakhakobole bache, babandi bakheche bache.
Hata sisi tutatoka pia, wengine watakuja watatoka, wengine watarudi wataenda, wengine pia wataenda.
Solibonakho bali awelewo ta, lakini mali yosi ni oli nayo
Hautaona ya kwamba hili neno litaisha, lakini mali yote ulionayo,
wonders ewe kobola sa khu Kristo.
ndugu yangu, we rudi tu kwa Kristo.
Wabona noli mu Kristo alakhuwema khekhuchakhisyakho.
Unaona, ukiwa kwa Kristo, wacha nikuchekeshe kidogo.
Aliyo omundu ali ne mali mala sakonanga ta,
Kuna mtu ako na mali na huwa halali
buli khase oyo sina mwitirisha khachunguza mala khatoka khase khaliyo oli asili ali ne khabokisi khe bisendi munju, oli chisa chisenda chisenda atima ali wakana omundu wekisila atima khubambula abona chili sawa, lakini khekhubolela wandasi ebyo byosi biwechanga.
kila wakati, ndio huyo kwa dirisha anachunguza, anaona gari yangu iko, anaamka ako na box ya pesa. Masaa yakisonga anakimbia kuangalia, labda mtu alijificha, anaona ziko sawa. Lakini nikuambie ndugu yangu, hizo zote zinaisha. Haleluya.
Nono khukobola khu the prodigal son, omulebe yino kekhala asi mala kelanga kumukutano.
Na tukirudi kwa mwana mpotevu, huyu jamaa alikaa chini na akajiita mkutano.
Evangeli sekhubolakho eli alikho wacha mala kambola ali wasikobola engo ta.
Biblia haikwambii kuna yeyote ambaye alienda na akamwambia Bwana rudi nyumbani.
Chishida nicho kabamo,
Shida ambazo alikuwemo,
chishida nicho kaba nenacho, chida echocho nicho chamurera kekhala asi mala kakumbuka ali wase mala endikho ndye nechingurwe, yani nachile khwayila omundu chingurwe
shida ambazo alikuwa nazo, shida zote hizo ndo zilimleta akaketi chini na akakumbuka, sasa mimi nakula na nguruwe, yaani nimeenda kuchungia mtu nguruwe.
bali shakhulya nisho chingurwe chilya, awo sapo yase eliyo, awo breakfast yase eliyo, awo lunch yase eliyo.
Sasa ati chakula chenye nguruwe wanakula hapo, sasa sapa yangu iko hapo, sasa breakfast yangu iko hapo, sasa ndio chamcha changu.
Wandasa khekhubola ndi koo onyala wola khundu omenye limenya anga omulebe oyoyo, lakini ndyala khukhubola nandi sina, niba olafukilila Kristo mala wikhale mukari mwewe, wandasa alakhuwa emali mala solelakho enyuma ta, solanja khwireba kamaswali nawibolela oli basye sina sikese ndina lilo ta.
Ndugu yangu, nikuambie ya kwamba unaweza ukafika mahali uishi maisha kama huyo jamaa, lakini niko hapa kuambia ya kwamba utakubali Kristo na uketi ndani yake, ndugu yangu atakupa mali na hautarudi nyuma. Hautaanza kujiuliza maswali ukijiambia kwamba ni kwa nini sina usingizi.
Alakhuwa emali, alakhuwa lilo, alakhuwa bulekhule.
Atakupa mali, atakupa usingizi, atakupea uhuru. Haleluya!
Omwana Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Luno khakhulosya khuhusu busime bwa Kristo.
Leo tunaongea kuhusu upendo wa Kristo.
Nono nakhakhurera history ya mwana mpotevu.
Sasa nimekuletea hadithi ya mwana mpotevu.
Nono kechile kekhale meeting.
Sasa amekuja amekaa mkutano.
Nono khapanga kamakhuwa niko acha khubola papa wewe.
Sasa anapanga maneno ambayo anaenda kuambia baba yake.
Nono ali kekhala asi mala kabola ali
Na ameketi chini na akasema ya kwamba ndio nimekosa.
ndio nakosile, nakosile kabisa, ebweni wa Wele nakosile, ebweni wa papa nakosile.
Nimekosa kabisa. Mbele ya Mungu nimekosa. Mbele ya baba nimekosa.
The only solution,
Jawabu pekee, ninaenda kwa baba.
endikhenja wa papa, ata niba alanjira esekhanile ewefwe, ata niba alambukula ng'omukholi,
Hata kama ataniua, mimi narudi kwetu. Hata kama atanichukua kama mtumishi,
ata niba alandoba aloma ali wese oli umwana wase ta,
hata kama atanikataa aseme wewe si mwanangu, wewe nilikupa mali, enda huko.
ewe nakhuwa emali cheyo. Omulebe oyo kaba tayari khu lyosi lyosi, lakini khekhubolela evangeli ibola eli nasili Aleyi.
Huyo jamaa alikuwa tayari kwa lolote. Lakini nikuambie, Biblia inasema ya kwamba Kama bado angali mbali, hata kama hajakaribia, baba yake akamuona Na akakimbia, kwa sababu baba hawezi sahau mwanawe.
Ata nakhakaribia engo ta. Bali papa wewe kamubona. Mala katima. Sikila papa sayebila omwana wewe ta. Ewe onyala wanyola busendi.
Wewe unaweza pata pesa, Sahau pesa yako.
Wibile papa wowo. Onyala wanyola busendi.
Unaweza pata pesa.
Wibile mayi wowo.
Sahau mzazi.
Onyala wanyola busendi.
Unaweza pata pesa.
Wibile family yenywe.
Usahau familia yako.
Lakini jana khubola nandi.
Lakini nikuambia kwamba mzazi hatakusahau.
Omusasi sakhwibilila ta. Ewe.
Hey.
Kakhola ariena? Papa wewe nga namubona.
Akasemaje baba yake alipomuona?
Nabola bakholi ali sina?
Na akaambia wafanyikazi nini?
Kwanza niye katima kolayo.
Kwanza yeye akakimbia akafika kule.
Balomanga bali sina? Khumuhaka.
Akasema
Yani busime. Yani omwana kechile khawunya.
Yani mtoto amekuja ananuka.
Sikila chingubo nichafwarire.
Sababu nguo Zinanuka.
khachiwunya. Lakini papa khubela papa niye.
Lakini baba Kwa sababu ni baba.
Sakalolelela kamatasi ako ta.
Hakuangalia nguo.
Sakalolelela kamatasi ako ta.
Hakuangalia yale matope.
Kecha mala kakhola ariena?
Alikuja Akamkumbatia.
Ali mwana wase karibu. Ali karibu.
Akasema karibu.
Ali karibu.
Karibu.
Mala kabola bakholi ali sina?
Na akaambia wafanyikazi nini?
Cha murere chingubo chisafi checho.
Nenda mlete mavazi masafi yale.
Niye safware chino ta.
Hafai kuvaa haya mavazi.
Kachile.
Na yeye ameenda.
Kakholele buli sindu.
Amefanya kila kitu.
Lakini khubela Wele kamukobosya.
Lakini kwa sababu Mungu
Omwana wase senamuloba ta.
Mtoto wangu
Nakakhali ndacha nenaye.
Kwamba nitaenda Mlete nguo nzuri.
Murere chingubo chindayi. Murere chingubo chindayi.
Mlete nguo nzuri.
Murere chingubo chindayi.
Nguo nzuri. Haleluya.
Omwana Wele afume.
Omwana Wele afume.
Nono ndekereshe bulayi.
Sasa nisikize vizuri.
Ewewe nenase.
Wewe na mimi.
Khuli nga mwana mpotevu.
Uko kama mwana mpotevu.
Khuli nga mwana mpotevu.
Uko kama mwana mpotevu.
Khekhubolele.
Nikuambie.
Esese nenawe.
Mimi na wewe.
Esese kabla nekhaokoka ta.
Mimi, yeye kabla hajaokoka.
Khembole namenyanga nga mwana mpotevu.
Akuambia alikuwa anaishi kama mwana mpotevu.
Sesi mafasi niko naba nako.
Yeye pia mavazi aliyokuwa anaishi.
Muchimoni che babandu.
Macho ama uso wa watu.
Banyala babona chino kano ka kawaida Lakini jana khubola nandi sina?
Walikuwa unaona haya tu ni ya kawaida. Lakini niko hapa kukuambia Ya kwamba Uko kama mwana mpotevu.
Nosili mubwoni. Oli nga mwana mpotevu. Oli mubitasi.
Uko kwa vitambara.
Oli muchingubo chiunya.
Uko kwa nguo zinazonuka.
Oli muchingubo chikhafwa ta.
Uko kwa nguo zisizofaa.
Sina esikila.
Na hiyo ndio sababu Tumekuja kuambia kwamba Yesu, Tumekuja kuambia Mungu anakupenda.
Khwechile khubola khuli sina? Wele kakhusima. Khwechile khubola khuli sina? Wele kakhusima. Omulebe oyo kakobola.
Huyo ndugu akarudi.
Kakobola engo.
Akarudi nyumbani.
Papa wewe kaloma ali si?
Baba yake akasema nini?
Bukula likhese linefu
Chukua kondoo yule mnono.
Bukula kusubene kukali Kuwangale bulayi.
Chukua yule ambaye ni mkubwa. Ambaye amekomaa Vizuri.
Nakubira.
Ambaye akipita hapa
Mpaka yani liloba lino litere lisindukha.
lazima huu mchanga ufunike.
Okwo nikwo nenya.
Huyo ndiye ninayetaka.
Okwo nikwo nenya.
Huyo ambaye ninayetaka.
Nenya wire omulebe yuno.
Nataka
Sikila omwana wase abele kafwa.
Kwa sababu mtoto wangu alikuwa amekufa.
Lakini kafufuke.
Na sasa Mtoto wangu alikuwa amekufa.
Omwana wase abele kafwa. Kafufuke.
Fufuka.
Omwana Wele afume.
Omwana Wele afume.
Omwana wa Wele afume.
Bwana Yesu asifiwe.
Barera likhese.
Wakaleta yule kondoo.
Abo sibakata.
Wakachinja.
Esherehe yanja.
Sherehe ikaanza.
Omwana Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Wandaye wewe omukhulu.
Ndugu yake mkubwa.
Kecha kareba, sina nisio khembona?
Akakuja akauliza, ni nini ambacho ninaona?
Ndabonanga sina?
Ninaona nini?
Uli khashere khalimo, ma khashere khano khasina?
Kama sherehe iko na hii sherehe ni ya nini?
Omwana Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Khashere khano khasina?
Kasherehe ni kanini?
Bali bamubola bali wase wandaye wowo watiba oyo.
Wakamwambia, huyo ndugu yako aliyepotea.
Wase niye okobole wase.
Huyo ndiye amerudi bwana.
Mala omanye nga akobole.
Na vile alirudi,
Papa owo kere likhese linefu lyelyo.
ameua Kondoo. Akakuwa na pupa.
Mala kema kabola papa wewe ali papa.
Akasimama akaambia baba yake, Yani nimekuwa na wewe.
Yani nabele nawe. Kimiaka kino kiosi.
Miaka hii yote.
Wanabele nenawe.
Na nimekuwa na
Nolwala ese wakhusutilenge.
Na ukigonjeka mimi ndio nimekuwa.
Bali khashida khakhunyola otima khwise.
Ati shida inakupata una
Nono sahi bali omwana watiba yuno.
Ati sasa huyu Ameharibu kila kitu.
Konake buli sindu. Kakobole bali khomuwa.
Amerudi ati unamchinjia.
Kanyalikhana kariena?
Inawezekanaje?
Mala papa wamubola ali sina?
Na baba yake akamwambia nini?
Buli sindu sili mungo muno.
Vyote vilivyo humu Ni vyako.
sisio. Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
What do we learn there?
Ni nini tunasoma?
Khwikakho sina wao?
Ni nini tunajifunza pale?
Wele Salolelanga noli ta.
Mungu Haangalii jinsi ulivyo.
Wele salolela bwoni bwo nibwo okholele bwole kiasi sina ta.
Mungu haangalii dhambi ambayo umefanya imefika kiasi kipi.
Lakini ndi ano khukhubola ndi sina?
Lakini nitangulia kuambia nini?
Wele kakhusima wandase.
Mungu anakupenda ndugu yangu.
Wandase niyo oli Wele kakhusima.
Ndugu yangu, Mungu anakupenda popote ulipo.
Onyala waba khong'ang'ana kabisa.
Unaweza kuwa unang'ang'ana kabisa.
Biliyo bindu bilala khong'ang'ana sa nenabio.
Kuna vitu unang'ang'ana tu navyo.
Na bilala bye mufamily.
Na vingine ni vya kifamilia.
Bilala bye mukholo.
Vingine ni vya kijamii.
Lakini khubela kamafuki kowo.
Lakini kwa sababu ya damu yako,
Kristo kenya omukobolele.
Kristo anataka umrudilie.
Kenya ewe omukobolele.
Anataka wewe umrudilie.
Mala niye arere buya mukari mwowo.
Na yeye alete upya ndani yako.
Omwana Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Okhakhayila mubwoni ta.
Usikatalie kwa dhambi.
Awandase rura mumalwa wase.
Toka kwa pombe ndugu yangu.
Wandase rura mumalwa wase.
Toka kwa pombe ndugu yangu.
Kamalwa ako sikakhuyetakho ta.
Hiyo pombe haikusaidii.
Omanye embabolekho esiri ndala.
Wacha niwaambie siri moja.
Onyola omumesi.
Unapata mlevi.
Akhakhubola ali khenywa wase ili mbungushe chistress.
Anakuambia ya kwamba nakunywa ndio nipunguze mawazo.
Nono khendebekho liswali lilala.
Wacha niulize tu
Yani estress yino.
Yaani huu msongo wa mawazo.
Ichanga buli nyanga.
Huwa unakuja kila siku.
Asubuhi nga winyukha ocha khurusiakho eloko.
Asubuhi unapoamka unaenda kutoa.
Niyo obe sober nono.
Ati sasa Ati sasa unatembea kwa boma yako.
Okhokenda mungo mwowo. Asubuhi okhocha khurusiakho eloko.
Asubuhi sasa Sasa unakuja unatembea Au unakanyanga tu kama tajiri.
nono wicha khokenda mungo mwowo. Oswena musanga tajiri. Wandase Khekhubolele.
Ndugu yangu nikuambie.
Kamalwa ko okhanywe.
Hayo pombe utakunywa.
Nefwe nga okhubona ori.
Na sisi, mimi unavyo Wapo ambao
Baliyo nibo khusikhile. Sikila kamalwa kecha konaka bindu bye munda.
kwa sababu Pombe ilikuja ikaharibu vitu vya tumbo.
Onywa kamalwa mpaka kabanga echai balebe.
Unakunywa pombe mpaka inakuwa kama chai.
Wandase. Ichana khukhwe solution.
Njoo hapa tukupe jawabu.
Khubona wabone kamalwa ako kanyala kawa.
Nakuambia kwamba hiyo pombe inaweza ikaisha.
Mala olanywa echai.
Na tutakunywa chai.
Khekhubole Afya yowo.
Afya yako.
Olakenda bandu bali,
Utatembea watu waseme,
"Mala yuno niye khwamanyanga kweli."
Huyu ndiye tulikuwa tunajua kweli.
Bali, omanye, alala onyala wamela mpaka.
Unajua wakati mwingine unaweza lewa mpaka Wanakupea jina ati unaitwa Kalewa.
bakhuwa lisina bali Kalewa. Yani, nga nobiranga sa bali Kalewa.
Yaani nobiranga sa bali Kalewa.
Wandase. Lyano nakhubola, wabona lisina Kalewa elio.
Wanasema unaona
Lili litasi lya mwana mpotevu.
Hiyo sasa ndio ya
Na olakobolela Kristo.
Na unaporudia Kristo, Watakutoa yale matope.
alakhufula kamatasi akako. Alakhuwa lisina lindi.
Watakupa jina jipya.
Salakhulekha ario ta.
Hatakuacha hivyo.
Alakhukelukhasia.
Atakurudilisha.
Kimima kiowo.
Tabia zako Itabadilika.
kilabadilika. Seli bali khuloma khwifunia ta.
Hatusemi kujivunia.
Biliyo bindu nibyo khwabiriramo.
Kuna vitu ambavyo Pia sisi tulipitia.
fwesi khwabiriramo. Lakini khuli anana.
Lakini tuko hapa.
Khulie embosi ya Papa Wele.
Tukule neno la Mwenyezi Mungu.
Nanga nakhulile embosi ya Papa Wele.
Tunapokula upendo wa Mungu.
Manyile nandi Wele omwene.
Najua ya kwamba Mungu mwenyewe
ali ne sikila nokhwichilana.
Ana sababu, ndio maana tuko hapa.
Mwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa Wele afume. Biblia.
Hallelujah.
Saidia Biblia. In the book of Ezekiel.
Katika kitabu cha Ezekieli.
Sitabu sa Ezekiel 18.
Ezekieli 18.
Wandase nenya umbulile bulayi.
Nataka unisikize vizuri ndugu.
Sitabu sa Ezekiel 18.
Kitabu cha Ezekia 18.
Wandase, mayi, yaya, papa, niyo oli.
Baba, mama.
Mbekho sa liru liowo.
Naomba tu sikio lako.
Esaba busa liru liowo.
Naomba tu sikio lako.
Mwana wa Wele afume. Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Ezekiel chapter 18 verse 20. The Bible say, "The soul who sins shall die. The son shall not suffer for the iniquity of the father, nor the father suffer for the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon them, and the wickedness of the wicked shall be upon himself. But if a wicked man, a wicked person turns away from his sins that he has committed and keeps all my commandment, and does what is just and right, he shall surely live. He shall not die."
None of the transgression that he has committed shall be remembered against him. For the righteousness that he has done, he shall live. Have I any pleasure in the death of a wicked?
Itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda, na kushika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi?
Amen. Amen. Thank you, thank you.
Amina, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Evangeli khayache nekhubolele
Biblia inaanza ikisema nini?
Bali papa salafwa khubela bwoni bwo mwana ta.
ya kwamba baba Hatafurahia kwa sababu dhambi ya mwana.
Papa salafwa khubela bwoni bwo mwana ta.
Hatakufa kwa sababu ya dhambi ya mwana.
Nomwana salafwa khubela bwoni bwa papa wewe ta.
Mwana pia hatakufa kwa dhambi za babaye.
Ne evangeli khendelea nebola eli,
Biblia inaendelea ikisema, kama wewe ni mwenye dhambi, Utakufa kwa dhambi.
ewewe noli wa bubwoni, olafwa mubwoni. Ne wewe noli wa haki, olafwa mu haki.
Wewe kama ni wa haki, Utakufa kwa haki.
Neendelea nekhubolela eli, niba ewewe oli umwoni, ewewe oli obubwoni, olema mala wibolele,
Inaendelea ikisema, ya kwamba wewe ni mtenda dhambi, ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, utasimama na ujiambie,
nga mwana mpotevu nakebolela,
kama mwana mpotevu alivyojiambia,
ali kangali ese nakosile, kangali ese nakosile.
kwamba kweli mimi nimekosa, Kwamba mimi kweli nimekosa.
Bali evangeli khekhubolele sina?
Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba utaketi, na ujiite mkutano, na ujiambie ya kwamba Mimi si sawa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Niba olekhala, mala wilange kumukutano, mala wibolele oli, ese sendikho wang'ali ebweni wa Wele ta. Evangeli khebolele sina?
Biblia inasema nini?
Solafwanga wobwoni ta.
Hautakufa ukiwa kwa dhambi.
Solafwanga wobwoni ta.
Hautakufa kama mtenda dhambi.
Lakini olafwanga mtu wenye haki.
Utakufa kama mtu aliye na haki.
Na icho lundi ibolele sina?
Inakuja tena inasema nini?
Ewewe waokoka, niba olenyola mubwoni,
Wewe uliyeokoka, kwamba utajipata kwa dhambi,
Yesu nakhakobola, akhunyole ndiye mwanzo waokoka, along the way ewatu bengila,
Yesu anaporudi, na akupate ya kwamba mwanzo na kuungila kwa njia ukapotea,
ma weche webolela oli sina?
Ukakuja ukajiambia, mimi, kwa sababu niliokoka, wokovu wangu wa zamani Utanipeleka tu kwa Mungu.
Esese, sikila naokoka, buokofu bwase bwekhale, bukhambile busa mwikulu. Ndi ano khubola ndi sina?
Niko hapa kukuambia, Kristo anasema kwamba ukifanya dhambi, Kristo akirejea, akikupata ukifanya, Kwa hiyo dhambi.
Kristo khabola ali, niba olakhola bwoni, Kristo nakobola, akhunyole osikhola bwoni, olafwa mubwoni obwobwo. Khekhuwe mfano.
Wacha nikupe mfano.
Esese saa hii naokoka.
Mimi saa hizi nimeokoka.
Nembele bweni wewe khembelwachila.
Nimesimama mbele yenu nawahubiria.
Aya, banyolesa elutonyi.
Wanipate tu hapo Lutonyi.
Endi khefuna lituka lya bene.
Ninavunja duka la mtu.
Khekhurebekho.
Nikuulize.
Balambukulanga pastor namwe balambukulanga omwifi?
Watanichukua kama pasta ama watanichukua kama mwizi?
Nenya rebakho sowasio lyao.
Ulizie tu jirani yako.
Oli waselichukhane bali pastor oyo bamunyole wa elutonyi.
Huyo pasta umempata Lutonyi.
Akhafuna lituka lya bene.
Vunja duka la wenyewe.
Balamubukulanga pastor.
Watamchukulia kama pasta.
Namwe balamubukulanga omwifi?
Ama mwizi.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Khakhunyolana.
Tunapatana.
Khakhunyolana.
Tunapatana.
Endi nesikila.
Na hiyo ndio sababu Biblia inasema ni kama utapatikana kwa dhambi na utoke kwa hiyo
Evangeli khekhubolele niba olanyolekhana mubwoni, mala wiche orure mubwoni obwo, olafwa nga omundu mwenye haki. Lakini niba olama khungela ya Papa Wele, wiche mubwoni, wandase khekhubolela ndi kalaba sa nga nakhakhubolela.
utatoka kwa njia na uende kwa dhambi, ndugu yangu nakwambia Itakuwa tu vile nimekuambia.
Nabakhunyola sa bali webile, bamala nasi nawaonga
Na wakikupata tu watamalizana tu na wewe hapo kama mwizi.
Ata niba wakhole bilayi byosi, lakini the state, the present state,
Hata kama umefanya vizuri vyote, lakini ya ile ya sahi, hatua hiyo na hali ya sahi, hiyo ndio watakuchukulia nayo.
aliyo niyo bakhunyolemo eyeyo, eyo niyo balakhubukula nenayo. Wandase chunga.
Ndugu chunga.
Wandase chunga.
Zangu chunga.
Khwicha anano sekhwichile sa ili khupe luyoka ta.
Kukuja hapa hatujakuja tu kupiga kelele.
Khwichile anano khubole khuli Kristo kakhusima.
Tumekuja hapa kukuambia ya kwamba Kristo anakupenda.
Wabone busime bwa Kristo.
Unaona upendo wa Kristo
bukhila hata your love.
Unashinda hata hiyo ya mpenzi.
Ewe mwene oli your love.
Wewe mwenyewe unasema mpenzi.
Khekhubole baliyo bandu.
Wacha nikwambie kuna watu.
Omundu kamubola ali wasimana wabona nakhusimile.
Kuna mtu anasema Naona nimekupenda.
Nakhusimile nga noli. Nakhusimile nende buli sindu.
Nimekupenda.
Khekhupesa omulebe yuno bulwale.
Wacha tu nipige huyu jamaa.
Nono ewe niwe okhamumemenga asubuhi.
Na wewe ndio utakuwa unambeba asubuhi.
Omwanikhila.
Unamwanika.
Lundi omwanula.
Na tena unamwanua.
Omuyusha munju.
Unampendua, unamrudisha.
Omwanikhila.
Unamwanika.
Omwanula.
Unamwanua.
Nenye khubole nandi wabone.
Nataka nikuambie ya kwamba upendo wa mwanadamu Unafika mwisho.
busime bwa mwanadamu bwolanga khumwisho. Na wenya omanye busime bwa mwanadamu bwola khumwisho,
Ukitaka kujua ya kwamba upendo wa mwanadamu unafika mwisho,
ilengo noli mutiti.
Rudi nyumbani ukiwa mdogo.
Noli mutiti ta.
Ukiwa mdogo kabisa.
Simanga khurumilila mfano kuno sikila kulirire.
Huwa napenda kutumia huu mfano kwa sababu ni wa halisia.
Anga nosalwa, buli mundu alaba nakecha, echa khutilakho, echa khukholakho sina.
Unavyozaliwa, kila mtu atakuja na kubeba Yes.
Chingubo bakhusingila, bakhulisya, Kamechi bakhuchila, buli sindu.
Huwa wanakuosha, wanakulisha. Everything.
Lakini balagundua sa oli onyala khuswa lita 3.
Lakini wakishajua tu ya kwamba unaweza beba maji lita 3, Na mama anaanza kusema ati wenzako, Pia wewe chukua mpira ufuate kwa wenzako.
Mayi kanja khubola alisa. nga nabasio bacheluchi, bukula kumupira olonde khubasio. Bukula kumupira olonde khubasio.
Chukua mtungi ufuate kwa wenzako.
Musaada kwanje babola kurie?
Umeisha, msaada unaisha.
Aya. Bakhusingilanga, bakhusingilanga, bakhusingilanga.
Huwa wanakuoshea.
Obona bola abuno banja khutupila bisokisi.
Wanafika mahali wanaanza Kuosha socks.
Bali isingila bisokisi bino. Olusili no bakhuwa bivesti.
Ati kama ungali wanakupea.
Olusili.
Yes.
Mayi ali wakhwile wasi.
Wakati ukisonga mama anasema Chukua mtungi uende maji.
Bukula kamechi, bukula kumupira cha kamechi. Yukha osinge chingubo chio.
Urudi uoshe nguo.
Sakhula khusinga lundi ta.
Hatutakuosha tena.
Endi ano khubola ndi sina?
Niko hapa kwa Msaada wa mwanadamu unaisha.
Musaada kwa mwanadamu kuwechanga. Lakini Wele, ata wakhakhola orie, wandase wakhakhola orie,
Lakini hata ukifanya aje, yangu, hata ufanye aje,
ali busa tayari khufukila.
Ako tu tayari kukubalia jinsi ulivyo.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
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 Muli mumaduka, omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe madukani. Amen.
Bola jirani oli Wele kakhusima.
Ambia jirani Mungu anakupenda.
Bola jirani oli Wele kakhusima.
Ambia jirani, Mungu anakupenda.
Hata kama wewe si Mluhya, rudia tu vile nasema.
Hata nokhali Muluhya ta.
Mwambie Mungu anakupenda.
Haleluya.
His love is an everlasting love.
Upendo wake ni upendo Hauwezi ukalinganisha.
It cannot be compared. And that's why we are here.
Hiyo ndio sababu tuko hapa.
Sino sikila khuli anana.
Hiyo ndio sababu tuko hapa.
Balala balekhile chikasi.
Wengine wameacha kazi.
Balala balekhile bitabu.
Wengine wameacha vitabu.
Lakini khubela busime nibwo Kristo kakhwekesia.
Wameleta huu upendo wa Kristo aliotuonyesha.
Busime nibwo kakhwekesia efwefwe.
Upendo aliotuonyesha sisi.
Andi sayi khwafwa.
Hata sasa tungekuwa tumekufa.
Khwaloma khuli sekhulekhala sa ta.
Tukasema ya kwamba hatutakaa.
Balebe khakhuchekho Kimilili.
Wacha tuende huku Kimilili.
Khwilwachilekho wandase.
Tukahubirie ndugu yetu.
Khwilwachilekho yayoyo.
Tuhubirie dada yangu.
Khwilwachilekho hata papa oyo.
Tuhubirie hata huyu baba.
Ne mayi oyu balebe.
Na huyu hata mama.
Mala khubabole khuli Wele kakhusima.
Na tuwaambie kwamba Mungu anawapenda.
Mwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Mungu anatupenda.
Amen.
Na jioni, najua Mungu amezungumza na kila mmoja.
Jioni ya lino namanya ndi Wele kalosisye nende buli mulala.
Ndinasubi ndi Wele Kaguze kumwoyo kwo mundu abundu.
Nina imani ya kwamba Mungu ameguza moyo wa mtu mahali.
Nonyala wabawo khwireba kamaswali.
Unaweza kuwepo unajiuliza maswali.
Ndakhaka ndyena niyo?
Nitajaribu aje
Niche mbonjekho busime bwa Kristo.
Nije nionje huu upendo wa Kristo.
Ili niche mbonjekho busime bwa Kristo yuno.
Ili nije nionje huu upendo wa Kristo.
Nendiana khubola nandi eisengela rahisi.
Na niko tu hapa kuambia ni njia tu rahisi.
Niye ali sa tayari.
Yeye yupo tu tayari.
Ewe somwene wirusie.
Ni wewe tu mwenyewe ujitolee.
Mala wibolele oli sina?
Na ujiambie ya kwamba Ujikubali jinsi ulivyo.
Wifukilile nga noli. Wifukilile nga noli.
Ujikubali jinsi ulivyo.
Ifukilile oli wewe sofwaye bweni wa Wele ta.
Jikubali ya kwamba wewe haufai mbele za Mungu.
Mala wibolele oli esese ndikho encha wa papa Wele.
Na ujiambie ya kwamba mimi naenda kwa Baba Mungu.
Ndikho enkobolanga nendi.
Narudi jinsi nilivyo.
Mala ndikho esaba nandi Papa njete.
Na nitaomba ya kwamba Baba unisaidie.
Fukilile nga nendi.
Unikubali jinsi nilivyo.
It is all about receiving Christ.
Ni yote tu kuhusu kumkubali Yesu na kumpokea.
Ni wewe ukiri na kinywa chako.
Yes.
Ukiri na kinywa chako na uamini moyoni mwako ya kwamba alikufa, akazikwa na akafufuka na yuaishi milele.
Yes.
Hakuna njia ingine ambayo tunaweza kukuletea.
Baingile kindu.
Na ndio maana tuko hapa kukuletea huyu Yesu.
Sikila na khuliano khurera Yesu.
Tuko hapa tukahubiri huyu Yesu.
Khuliano khwilwacha Yesu.
Na tukwambia ya kwamba unapomkiri yeye kama Mwokozi wa maisha yako, atakukubali na ataenda na wewe jinsi ulivyo.
Nokhukiranga niye kiongozi Alakhufukilila mala alacha nawe nga noli.
Jiweke katika hiyo kiatu cha mwana mpotevu.
Sene sio mwana watiba oyo.
Baba yake hakuangalia.
Baba wewe sakalola ta.
Hakuangalia vile mtoto wake amechafuka.
Sakalolanga omwana wewe nakaba na
Mungu hataangalia jinsi umechafuka katika dhambi.
Wele salolanga olaba nochafukile muwo.
Kama sisi wengine wetu angeangalia jinsi tulivyokuwa tunaishi,
Ata balala befwe abele alolanga.
wengine wetu hatungekuwa tunahubiri huyu Yesu.
Balala befwe sakhwaba ndi khwilwa khunyala.
Wengine wetu hatungeokoka.
Ata balala ndi sakhwa.
Kwa sababu hata tunaweza kuwa tulikuwa wabaya hata kukushinda wewe.
Ata khukhukila hewe.
Lakini nataka nikwambie, katika hiyo hali ambayo ukomo, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda na anakuita siku ya leo ya kwamba ukaweze kumkiri, ukaweze kumkiri na ukaweze kumkubali moyoni mwako
Lakini nenye khubolele. Hali busa niyo olime. Nenye khubole ndiko Wele kakhusima. Khulanga luno. Bali mbo mbo mala omufukilile moyo mwo
kama Mwokozi wa maisha yako.
Nga omuwonia we limenya lyo.
Omwana wa Wele afume.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Nataka kuomba na mtu.
Nenya sabe nomundu.
Unaweza kuwa hapo unasema ya kwamba unataka kuokoka.
Onyala wabawo okholoma oli wenya khwenya khuokoka.
Niba oli ao papa namwe mayi.
Kama uko hapo baba ama mama,
Onyala wabawo okholoma oli,
unaweza kuwa unasema ya
ese nalwile nende hali niye ndimo.
Mimi nimechoka na hii hali ambayo nimo.
Nenya niche khu Yesu.
Nataka nije kwa Yesu.
Noli nende buweso onyala wecha ebweni.
Kama una uwezo unaweza ukasongea tu huku mbele.
Noli nende buweso onyala wecha ebweni.
Kama una uwezo unaweza tusongea huku mbele.
Noli nende buweso onyala wecha ebweni lelo.
Kama una uwezo unaweza songa tu huku mbele.
Mala khulasaba alala.
Na tutaomba pamoja.
Na Kristo alakhuwonia.
Na Kristo atakuponya.
Kristo alakhufukilila.
Kristo atakukubali.
Kristo alakhuyeta.
Kristo atakusaidia.
Mubyosi nibyo okhola.
Kwa vyote utakavyo Atasimama.
Alema nenawe. Na niba olaloma oli, sendicha ebweni iyo ta.
Kwamba hutakuja huku mbele.
Niyo oli busa ao.
Hapo popote ulipo.
Nenya sosute kumukhono kwo mungaki.
Nataka tu uinue mkono wako juu.
Suta sa kumukhono kwo mungaki niyo oli.
Nataka tu uinue mkono wako juu.
Niyo oba sa noli, ewe suta sa kumukhono kwo mungaki.
Popote tu ambapo upo, inua tu mkono wako.
Na ukaweze kurudia maneno haya.
Mala wilemo kamakhuwa kano.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Mimi ni mtenda dhambi.
Mimi ni mtenda dhambi.
Sistahili machoni pako Bwana.
Sistahili machoni pako Bwana.
Baba, ninaomba ukaweze kunisamehe.
Baba, naomba ukaweze kunisamehe.
Futa jina langu Baba,
Futa jina langu Baba,
Katika kitabu cha mauti.
Katika kitabu cha mauti.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
Siku ya leo Yesu, ninakukiri wewe kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
Siku ya leo Yesu, nakukiri wewe kuwa Mwokozi na Bwana Wa maisha yangu.
Siku ya leo ninatangaza ya kwamba nimeokoka.
Siku ya leo ninatangaza ya kwamba Nimeokoka.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo,
Lord, we bless you and we exalt you.
Mungu tunakubariki na kukuinua.
Thank you because of them that have received you.
Asante ni kwa ajili ya wale ambao wamepokea Yesu.
Some of them have confessed from the deep down in their hearts.
Wengi wao wamekubali kutoka chini kwa kilindi cha moyo wao.
Father, I pray for them.
Baba, ninawaombea.
Father, I pray for the infilling of your spirit.
Baba, ninawaombea katika roho wako,
That my Father, may you fill them.
ya kwamba roho
That my Father, may you locate them.
ya kwamba Baba ukaweze
That my Father, may you birth in them, O God, the rivers of living water.
Baba ukaweze kuwazalia Maji ya
May they, O God, live.
Hallelujah.
May their past, O God, be blotted away. Just as you said in your word, O God, that if anyone is in Christ, that is a new creature.
Kwamba unavyosema kwamba yeyote Yeye ni kiumbe
The old has gone and the new has come, my Father.
Yamekuja Baba yangu.
Father, may you bless them.
Baba ukawabariki.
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 Let your word dwell in them richly.
Baba, neno lako likaweze kuishi.
Connect them, my Father, to the right altar, that they shall be able, Lord, to grow, to stand and even live out their life
Baba ukawaunganishe ya kwamba Baba watakuwa, ya kwamba wataishi, watasimama na kuishi maisha Kulingana na Katika jina la Yesu.
in accordance to your will. In Jesus' name. I want us to pray for the people.
Nataka tuombee watu.
Unaweza kuwa hapo uliokoka na ukarudi nyuma.
Nyala waba wabe wako kalakini wele nyuma.
Unaweza kuwa hapo uliokoka, safari ikakuwa ngumu mpaka ukasema hata hii mimi sioni kama nitatoboa, ukakata tamaa Na ukasema ya kwamba sitaki kutembea katika hii njia tena.
Nyala wababe wako kalakini wele nyuma. Nenya kugenda luno hungila inota.
Father, in the name of Jesus Christ, Thank you, my Father, for your people.
Katika jina la Yesu. Asante Baba kwa
Thank you for your people, Jesus. I commit them to you. And I pray that, Lord, them that have backslided, oh God, them that felt the weight of the pain, oh God, the weight of this particular journey, and my Father decided, oh God, to give up, Master of the universe. Lord, I pray, you are the Lord of the second chance, my Father. I pray for them. Ninawaombea Bwana ya kwamba ukasimame pamoja nao.
Yes, Lord.
Restore them to your will.
Baba warejeshe Warejeshe Baba.
Restore them to your purposes. Father, we bless you.
Baba Baba tunakuinua.
Father, we exalt you. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, the creator of the heaven and the earth, Lord, we bless you for this hour.
Muumba mbingu na nchi. Baba tunakubariki.
Thank you for the word of the season, that we may run back to you, O God, our Father.
Asante ni kwa ajili ya neno la ya kwamba watu tukimbie kwako.
Lord, we commit ourselves to thee.
Baba tunajirudisha tena kwako.
Thank you because of this land of Kimilili.
Asante kwa ajili ya huu mji wa Kimilili.
Father, just as you says in your word, that just as the rain falls upon the ground, that it does not return to you void, O God.
Baba jinsi ya kwamba kama jinsi mvua Kwamba neno lako halitarudi.
We've planted your word in this land today.
Baba, tumeleta neno lako hapa.
We planted yesterday. We planted on Monday.
Tumelipanda hata Hata Jumatatu, Baba.
And we will continue planting, my Father.
Baba, tutaendelea kulipanda.
Open the ears of this land, that this land, O God, it will be transformed into a likeness, O God, and your image, Master of the universe.
Baba, fungua masikio ya ya kwamba mji huu, itabadilika na kwenda kwa mwanga wako na sura yako.
I pray that, my Father, may you set free, O God, them that have been set captive.
Naomba Baba ukaweke huru Wote ambao waliweka mateka.
May you set free, O God, them that have been taken captive, O God.
Na wote ambao waliwekwa mateka Baba.
Them that, Lord, are experiencing decrease in their businesses.
Yes, Lord.
Father, I declare an increase, my Father.
Baba, ninatangaza hiyo.
Them that are experiencing, oh God, difficulty in paying school fees.
Yes, Lord.
Father, I declare open door.
Baba, ninatangaza
The children that are not even fathoming in their classes.
Yes, Lord.
Father, I pray for understanding for our brothers, oh God, and our sisters in this land struggling with sin, my Father, with the alcohol, oh God, with adultery, Master of the universe, With stealing, my Father, with all things, Master of the universe, that makes them to lack peace, my Father, that makes them, Lord, to lack, even, Master of the universe, the strength to continue.
Naomba uelewa. Baba, ndugu zetu na dada zetu na dhambi, Baba, Baba. Yes. Vyote, e Mungu, Yes, Lord.
Father, may you give them rest.
Baba, ukawape pumzi.
May this land be healed.
Baba, wakapone.
Through the love that you have for us.
Baba, kwa upendo ulio
May you heal this land, O God.
Baba, kwa mji.
And may you restore the fortunes of your people.
Baba, ukarejeshe bahati za Baba, asante kwa kutumia kama tu vyombo.
Thank you for using us just as vessels, O God. Father, receive all the glory, receive all the honor.
Baba, pokea utukufu wote, e Mungu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we believe and pray.
Amen. Baba.
Amen.
Asante.
We can celebrate the Lord.
Asante Mtakatifu.
Amen.
Let us celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Yeah, let us celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Tunataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye atatumalizia